Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Kahfi, leo tuondokea aya nambari 28. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum, ivumilishe nafsi yako kuwa pamoja na wale ambao wenye kumwabudu Mola wao. Wasbir nafsaka, ivumilishe, isubirishe nafsi yako, ma'al ladhina, uwe pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wenye kumwabudu Mola wao, wenye kumuomba Mola wao au wenye kumdhukuru Mola wao, bil adati wal ashi, wale ambao wanamuabudu Mola wao na kumdhukuru asubuhi na jioni. Wanafanya hivyo yuriduna wajhahu, wanakusudia kutafuta radhi zake Allah. Wala ta'du ainaka anhum, wala usichupize mtazamo wako, macho yako ukaacha kuwaangalia wao, ukawatizama watu wenye vipato vyao. Turidu zinata alhayati dunia, kwa kutaka mapambo ya maisha ya dunia. Wala tuti' man aghfalna qalbahu, wala usimtii yule ambaye aghfalna qalbahu, ambaye tumeughafilisha moyo wake, an dhikrina, kutokana na utajo wetu. Wataba hawahu, na ukafata matamanio yake anayoyataka. Wakana amruhu furta, na yamekuwa mambo yake yamechupa mpaka. Aya hii sababu ya kushuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana kukaa na wale mafakiri, akifanya adhkari pamoja nao. Basi siku moja wale mabwana waheshimiwa wa Kiquraish wakamwambia, sikiliza Muhammad, sisi ukitaka tukufuate wewe tutakufuata, lakini tuna masharti yetu. Masharti yetu sisi bwana ni watu matajiri wenye vyeo, hatuwezi kukaa pamoja na wale mafakiri ambao wewe unakaa nao, kwetu ni aibu. Sasa wewe ukitaka sisi tukukubali tukufate, wale wafukuze, akina Bilali, Abdullah bin Mas'udi, Suhaibi, Habab bin Arati, wafukuze hawa, si hatuwezi kukaa na hawa, ni aibu. Wafukuze ili sisi tuweze kukukubali, tutakaa na wewe. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ndio akamwambia, wasbir nafsaka, vumilia nafsi yako, isubirishe nafsi yako, maa, kuwa pamoja, alladhina, na wale ambao yad'una rabbahum, wenye kumuabudu Mola wao, wenye kumuomba Mola wao, bilghadati wal ashi, ambao wanamuomba asubuhi na jioni. We kuwa nao hawa, hawa ndio shirikiana nao, kuwa nao pamoja, kaa na hawa. Yuriduna wajhahu, ambao wanamdhukuru Allah asubuhi na jioni kwa kutafuta radhi zake. Hawa ndio kuwa nao muda wote, usifukuze mtu. Wala ta'du ainaka, wala usichupishe macho yako, anhum, ukaacha kuwaangalia wao, kukaa nao ukawatizama watu matajiri kwamba unataka uwe pamoja na matajiri. Usifanye hivyo.
Turidu zinata alhayati dunia, kwa kutafuta mapambo ya maisha ya dunia. Wala tuti man aghfalna qalbahu, wala usimkubalie, usimtii yule ambaye tumeughafilisha moyo wake, tumeusahaulisha moyo wake, an dhikrina, kutokana na utajo wetu, hatukumbuki, hatudhukuru sisi, huyu usimtii. Wattaba hawahu, na ambaye anafata tu matamanio yake. Wakana amruhu furta, na wakati mambo yake yamekuwa ni furta, yamepindukia mpaka, si yenye kuwa mambo mazuri. Alzim nafsaka, ilazimishe nafsi yako, bisuhbati alladhina, kwa kusuhubiana na wale ambao yaduuna rabbahum, ambao wanamuabudu mola wao, wanamuomba mola wao, dua ibadatan, dua ya ibada kabisa ya kumwabudu, wa duau masala, na maombi, dua ya kuomba. Awwalu nahari, wanafanya hivyo mwanzo wa mchana, yani asubuhi, wa akhiruhu, na mwisho wa mchana kwa maana ya jioni. Wanafanya hayo mukhlisina lahu, hali ya kumtakasia yeye dini. Hao ndiyo kuwa nao. La tatajawazu ainaka, yasipindukie macho yako, mtazamo wako, anhum, ukawapuuza kuwatazama wao eti kwa sababu ni masikini. Turidu mujalisa, kwa kutaka kukaa ahlul ghina, na watu wenye uwezo wao wa sharafi na wenye vyeo vyao. Sifanye hivyo. Wala tuti, wala usimtii man sayyarna qalbahu, yule ambaye tumeufanya moyo wake ghafilan an dhikrina, umeghafilika na kutukumbuka na kututaja sisi. Bikhatmina alaihi, kwa kule kuupiga muhuri juu yake moyo huyo. Fa amaraka, akakuamrisha yeye ittiba, Ndio fa amaraka, halafu yeye akakuamrisha wewe bitanhiyati alfuqara, kujiepusha na kujitenga na kukaa mbali na mafakiri. An mujalisika, yani uwaondoe kabisa kwenye makao, kwenye vikao vyako. Waqaddama atbaa ma tawahu ma tahwahu, na akatanguliza mwenyewe kuweka kipaumbele atbaa ma tahwahu, kufuata yale ambayo mwenyewe anayapenda nafsi yake, ala taati rabbi, kuliko taa ya kumtii Mola wake. Wa kanat amaluhu dhiyaan, na yakawa matendo yake yamepotea, si sahihi. Alzim nafsaka, ilazimishe nafsi yako, bisuhbati alladhina, kuwa pamoja na wale ambao yaduuna rabbahum, wenye kumuomba Mola wao, duaa ibada, maombi ya kuabudu, wa duaa masala, na maombi ya kuomba, awwalu nahari wa akhirahu, mwanzo wa mchana na mwisho wake. Mukhlisina lahu, hali ya kumfanyia ikhlasi Allah. La tatajawazu, basi usipitilize, usichupize ainaka, mtazamo wako au macho yako, anhum, ukaacha kuwaangalia wao, kuwa pamoja nao. Turidu mujalasa, kwa kutaka kukaa pamoja na ahlul ghina, na watu wenye utajiri wa sharafi na utukufu. Wala tuti man sayyarna qalbahu, wala usimtii yule ambaye tumeufanya moyo wake ghafilan, kuwa ni mwenye kughafilika, an dhikrina, kutokana na utajo wetu, bikhatmina alaihi, kwa kule kupiga kwetu muhuri juu ya moyo huo. Fa amaraka, akakuamrisha wewe, bitanhiyati lfuqara, kwamba uwaondoshe uwafukuze mafakiri, an majlisika, kwenye majlisi yako, sikubali hilo. Waqaddama atbaa, na akataka uwape kipaumbele wafuasi wake, ma kwa kile ambacho tahuwahu, ambacho yeye anakipenda nafsi yake, ala taati rabbihi, yani kuliko taa ya Mola wake. Wa kanat amaluhu dhiyaan, hali ya kuwa yamekuwa matendo yake ni kwenye kupotea, si sahihi kabisa, usimfate mtu kama huyo. Wakul, na waambie hao wanaokuambia wafukuze hao, waambie hivi, alhaqu min rabbikum, jamani, hii dini ambayo mimi niko nayo ni haki, ni dini ya kweli inayotoka na Mola wenu. Kwa kuwa ni ya kweli, hakuna lazima ya kufukuzana mtu ambaye anaitaka. Kilichobaki nyinyi mna choice yenu. Faman shaa falyu'min, atakaye na akubali, wa man shaa falyakfur, anayetaka na akatae.
Sasa haiwezekani kwamba mtu kesha kubali yeye ati umfukuze kwa sababu ya mtu fulani yeye anataka kuja. Wewe si lazima kuja. Halazimishwi mtu kuja katika dini hii. Faman shaa falyu'min, atakaye na aamini, wa man shaa falyakfur, anaitaka na akufuru, akatae. Ila tu ajue inna, hakika sisi a'tadna lidhalimina, tumeshawaandalia wale madhalimu nara, moto ambao ahata bihim suradiquha, moto ambao ahata bihim, umezunguruka kwa wao suradiquha, kuta zake, yani moto una kuta nne. Kama unavyoona huko msikitini tuna kuta nne, basi na moto ahata bihim suradiquha, umezungurukwa na kuta za moto, tazunguruka kuta zake, watakuwa ndani wao. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuta ya motoni ina marefu kwenda juu, kama sijakusahau ile hadithi, kiasi cha masafa ya safari ya miaka 40 au kama qala, yani kwenda juu utembee kwa muda wa miaka 40, 40 harifa ndio mwisho wake. Yani maana yake huwezi ukaruka hata kama we ni komando kiasi gani huo, huwezi kutoka kabisa, labda atake mwenye Allah kukutoa, lakini huna ujanja kabisa wa kutoka huko. Ni ndefu sana kuta zake. Ahata bin suradiquha, zimewazunguruka wao kuta zake. Halafu wa in yastaghithu, wanapoomba msaada kwa sababu ya joto limewapata, yughathu, watasaidiwa bimai, kwa kupewa maji, kalmuhli, kama shaba iliyoyayushwa, yani ya moto sana kwa kweli, kiasi ambacho maji hayo yashwi wujuhu, yanababua ngozi ya uso. Yani ukikaribisha taka kunywa, basi uso unababuka ngozi na mtu hatorejeshe. Kwa ufupi, bisa sharabu ni kinywaji kibaya sana. Wasaati murtafaqa, na ni ubaya ulioje wa hayo makazi yenyewe ambayo watu watakaa. Kile kinywaji ni kinywaji kibaya, lakini pia na makazi yenyewe ya mule motoni. Wasaati murtafaqa, ni mabaya sana makazi yao. Wakul, sema uwaambie hao, alhaqu, huu Uislamu ambao mimi niko nao ni haki, ni ukweli, ni dini ya kweli kabisa, si ya kutunga tunga. Min rabbikum, tena ni haki hii inayotoka kwa Mola wenu. Kwa hiyo hakulazimishwi mtu. Faman shaa falyu'min, atakaye na akubali kuingia, wa man shaa falyakfur, atakaye na akatae, yuko huru katika hilo. Inna, hakika sisi atadina lidhalimina, tumewaandalia wale wenye kudhulumu, naran, tumewaandalia moto ambao ahata bihim, umezunguruka kwao, suradiku, hakuta zake. Wa in yastaghithu, na watakapotaka msaada, yughathu, watapewa msaada, bimain, kwa maji, kalmuhli, maji yaliyokuwa kama shaba iliyoyayushwa. Bi'sa sharab yashwi alwujuh, maji ambayo yanababua uso. Hapa imefananishwa maji jamani, tashbihi wanaita hii tashbihin mursalin mufassal, kwa sababu dhukira fil adat wa dhukira fihi wajhu shabahi aidha. Kalmuhli, maji kama shaba yaliyoyayushwa, kiumoto yani kijoto lake. Yashwi wujuhu, inababuya na babua uso kwa lile joto lake wanaposogeza kitaka kunywa. Bisa sharabu, ni kinywaji kibaya sana. Wasaati murtafaka, na ni ubaya ulioje wa makazi yao. Wakul ayuha rasulu, sema ewe mtume, lihaulai, waambie hawa allahina, hawa waliopumbazwa, an dhikrillahi, wakaacha kumdhukuru Allah, lighaflatin qulubihim, kwa sababu ya kughafilika nyoyo zao. Waambie hivi, ma jiitukum bihi, hichi nilichokuleteeni, huwa alhaqu, ni haki, wa huwa min indillah, haki hii yatoka kwa Allah, la min indi, haitoki kwangu mwenyewe.
Walastu mujibu da'watukum, na mimi sikubali na sitoitikia wito wenu mnaotaka wa kufukuza watu, sifanyi hicho kitu. Walastu mujib, sitokuwa mwenye kuitikia na kukubaliana da'watukum, na yale da'wa yenu iyaya mnayonifanyia mimi, an atruda almu'minina, kwamba niwafukuze waumini, hiyo sikubaliani nalo. Kwa hiyo faman shaa minkum, anayetaka miongoni mwenu al-imana bihadha alhaqi, kuamini haki hii, falyu'min bihi, naamini. Wasayusarru, na akiamini atakuja kufurahi bijazaihi, kufurahia malipo yake. Waman shaa minkum kufra, na anayetaka miongoni mwenu kukataa na kukufuru bihi, kukataa hicho nilichokuja nacho, falyakfur, na akikatae tu. Wasayasta, na atakuja kuona ubaya bil iqabi wa adhabu alladhi, ambayo yantadhiruhu, ambayo inamsubiri. Inna a'tadna lidhalimina, hakika sisi tumewaandalia wenye kufanya dhulma. Lidhalimina anfusihim, wale wenye kudhulumu anfusahum, nafsi zao, biikhtiyari alkufri, kwa kule kuchagua kufuru, tumewaandalia naran adhima, moto uliokuwa mkubwa sana. Ahata bihim suwaruha, ambao zimezunguruka kwao kuta zake. Fala yastati'una firara minha, hawataweza kuukimbia moto huo. Wa in yutlabu au wa in yatlubu ghauthan, na watakapoomba msaada, bimai, kwa maji, min shiddati ma yulaquna, kutokana na shida ya kile watakachopambana nacho, min alatashi, kutokana na kiu, yughathu bima'in, watapewa msaada kwa maji, kazaiti li'ikr, kama mafuta machafu. Hayo maji yenyewe kwani maji ni kama mafuta machafu, kwa sababu sio maji, ni usaha. Kule katika Suratu Nabi Allah sema la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Kwa ni miusaha tu kama mifuta michafu, ndio maji yenyewe wanaokunywa. Kazaiti al-ikr, kama vile mafuta machafu, labda kama oil sijui ikoje. Shadidul harara, tena yana joto kali sana. Yashwi wujuhahum, utababua nyuso zao, min shiddati harrihi, kutokana na wingi wa joto lake. Sasa ikiwa ukisogeza usoni tu unataka kunywa, uso unababuka, huko tumboni yakiingia yanafanya itakuwaje? Kule Allah anasema yakiingia tumboni, faqataa amaahum, yanakata chango zao, utumbo unakatika, kwa sababu yakiingia na kuwa yaghli fil butun, kule kwenye tumbo yakishakingia yaghli, yanatokota, si yako moto. Yaghli fil butun, yanatokota huko kwenye tumbo pa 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 pa, kama ndio vile yanachemshwa mule. Basi fakata maahu, na maana utumbo utaiva, unakata tu machunga yao, alafu inatoka katika sehemu zao za siri. Allah tuhifadhi. Yashwi alwujuh wujuhuhum min shiddati harrihi, kutokana na wingi wa joto lake. Saa sharaba hadha sharab, asema ni kibaya sana hadha sharab, kinywaji hichi, alladhi, ambacho yughathuna bihi, ambacho watapewa msaada kwacho. Fahuwa la yughni min atshi, kwa kweli kinywaji hicho hakisaidii kwenye kiu, kwamba labda ndio una kiu itasaidia. Hapana, bali yaziduhu, bali ukinywa ndio inaongeza zaidi kiu. Wala yutfiu laha, wala haizimi haipunguzi lile joto alladhi, ambalo yalfahu juluduhum, ambalo litakuwa linapiga kwenye ngozi zao. Wasaati naru manzila, na ni ubaya ulioje wa moto kuwa ndiyo kituo chao, yanzilunahu, watakachofikia. Wa maqaman, na kuwa ndiyo makazi, yuqimuna fiya, kukaa humo, ni kikao kibaya sana. Walamma dhakara Allahu ma aada lidhalimina, baada ya Allah kutaja kile alichokiandaa kwa madhalimu, min adhabin, kutokana na adhab kali, dhakara ma aada lilmu'minina, pia anakuja kutaja na kile alichokiandaa kwa waumini, min thawabin karimin, kutokana na malipo yaliyokuwa matukufu. Faqala, akasema, wa kul ayuha rasul, sema ewe mtume, lihaulai, kuambia hawa allahin lahin, Hawa waliopumbazika, an dhikrillahi, wakaacha kumdhukuru Allah, lighaflati qulubihim, kwa sababu ya kughafilika nyoyo zao. Waambie ma ji'tukum bihi, haya niliyokuleteeni naokuja nayo, huwa alhaqu, hii ni haki, min indillah, wa huwa min indillah, haki hiyo inatoka kwa Allah, la min indi, haitoki kwangu. Walastu mujibu da'watukum, na mimi sitokubali kuitikia wito wenu, iyaya, mnaoniita mimi, an atruda almu'minina, kwamba mnanitaka niwafukuze waumini, si wafukuzi. Faman shaa minkum, nyinyi anayetaka al-imana kuamini, bihadha alhaqi, haki hii, falyu'min bi, naamini tu. Wasayasurru, na atakuja kufurahia, bijazaihi, malipo yake kama ataamini. Waman shaa minkum alkufra, na anayetaka katika nyinyi kukataa na kukufuru, bi kukufuru haki hii, falyakfur, na akatae. Wasayastau, na atakuja kuona ubaya, biliqabi wa adhabu alladhi, ambayo yantadhiruhu, inamsubiri. Inna a'dadna, hakika sisi tumeandaa, lidhalimina anfusahum, kwa wale wenye kudhulumu nafsi zao, bikhtiyari alkufri, wamedhulumu kwa kule kuchagua kukufuru, nara, tumewaandalia moto adhima, uliokuwa mkubwa, ahata bihim, ambao utakuwa umezunguruka kwao, suwaruha, kuta zake. Fala yastati'una firara minha, hawataweza kukimbia moto huo. Wa in yatlubu ghauthan, na watakapoomba msaada, bimai, kwa maji yoyote yale, kutaka maji, min shiddati, kutokana na ukubwa, ma yulaquna, kile watakachopambana nacho, min alatshi, kutokana na kiu, yughathu, watapewa msaada, lakini bimai, kwa maji, kazaiti liqa, kama mafuta machafu, shadidi alharara, yenye joto kali sana, yashwi ujuhahum, inababua nyuso zao, min shiddati harrihi, kutokana na ukubwa na ukali wa joto lake. Saa sharaban, kinywaji kibaya kabisa. Hadha sharabu, ni kinywaji hichi, alladhi yughathuna bihi, ambacho wanapewa msaada wao. Fahuwa, kinywaji hicho, la yughni min atsi, hakisaidii kutokana na kiu, bali yaziduhu, bali inazidisha kiu. Wala yutfiu lahab, wala haizimi, haipozi joto, alladhi yalfahu, ambalo lile joto linaunguza, juluduhu, ngozi zao. Wasaati naru manzila, na ubaya ulioje wa moto huu kuwa ndiyo mafikio yao, yanziluna, ambayo watayafikia, wa makaman, na kuwa ndiyo makazi, yuqimuna fihi, ambayo watakaa katika makazi yao. Yani ni saati muttafaqa, ni makazi mabaya sana. Inna walamma dhakara Allahu ma a'adda lidhalimina, baada ya Allah kutaja yale aliyoyaandaa kuwaandalia madhalimu, min adhabi, kutokana na adhabu. Sasa anakuja dhakara, kutaja ma a'adda lilmu'minina, yale aliyowaandalia waumini, min thawabin karimin, katika thawabu tukufu. Faqala, akasema, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na imani zao zikawapelekea kufanya mema. Inna, hakika sisi, la nudhiu ajra, hatupotezi malipo, man, ya yule ambaye ahsana amala, aliyetengeneza vizuri matendo yake, hatupotezi malipo yake, yani tutamlipa. Innal ladhina, hakika wale ambao amanu, walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, inna, hakika sisi, la nudhi'u, hatupotezi ajra, ujira au malipo, man, ya yoyote ambaye ahsana amala, aliyetengeneza vizuri matendo yake, tutamlipa. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomwamini Allah, wa amilu al-a'mal, na wakafanya matendo salihati mema, kad ahsanu amalahum, watakuwa wametengeneza vizuri matendo yao, basi falahum thawabun adhim, watakuwa na malipo makubwa sana. Inna, hakika sisi, la nudhi'u ajra, hatutopoteza malipo, man ahsana amalan, kwa yule aliyefanya vizuri matendo yake, bal nuwafihim, bali tutawakamilishia ujurahum, malipo yao, kamila, kwa ukamilifu kabisa, ghaira mankusa, pasi na kupunguzwa chochote. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomwamini Allah, Waamilu au waamilu al-a'mala, wakafanya matendo salihati yaliyokuwa mema. Kadi ahsanu amalahum, kwa hakika wakawa wamefanya vizuri amali zao, wamezitengeza vizuri amali zao. Basi hao falahum thawabu adhim, watakuwa na thawabu zilizokuwa kubwa sana, tukufu sana. Inna, hakika sisi, la nudhi'u, hatutapoteza ajra, malipo, man ahsana amala, kwa yule aliyefanya vizuri matendo yake. Bal nuwafihim ujurahum, bali tutawalipa ujira wao kamila, kamili, ghaira manqusa, si wenye kupunguzwa. Akasema ulaika, hao wenye sifa hizo. Sifa gani? Wamefanya, wameamini, wakafanya matendo mema, wakatengeneza matendo yao. Ulaika, watu hao, lahum jannatun adni, watapata pepo tukufu, tajiri, ipitayo, tahtihim, chini, min tahtihim, chini yao, al-anharu, mito. Isitoshe, yuhallauna fiha, watapambwa katika pepo hizo, min asawira, kutokana na vikuku, bangili tunasema, min dhahabi, za dhahabu, wayalbasuna thiyaban, na watavaa nguo, khudran, za rangi ya kijani kibichi kabisa, tena kijani hiyo min sundusi, kutokana na hariri nyepesi, wastabaraki, na hariri nzito. Muttakiina fiha, wataegemea katika pepo, ala al-araiki, juu ya makochi. Ni'ma thawabu, yani uzuri ulioje wa malipo haya. Wa hasunati murtafaqa, na ni uzuri ulioje wa makazi yao. Walikule ilikuwa wasaati murtafaqa, hawa hasunati murtafaqa. Ulaika lahum jannatu, hao watapata pepo adni tukufu, tajiri, zinazopita, min tahtihimul anharu, chini yao mito, yuhallauna fiha, watapambwa katika pepo hizo, min asawira, kutokana na vikuku, min dhahabi, vya dhahabu, wayalbasuna thiyaban, na watavaa nguo, khudran, za rangi ya kijani, min sundusin, zinazotokana na hariri nyepesi, wastabaraki, na hariri nzito, muttakiina fiha, wataegemea katika pepo hizo, ala al-araiki, juu ya makochi. Ni'ma thawabu, ni uzuri ulioje wa malipo haya, wa hasunati murtafaka, na ni uzuri ulioje wa makazi yao. Ulaika almawsufuna bil iman, hao waliosifika kwa sifa ya imani, wa fi'lu al-amali salihati, na kutenda matendo mema, lahum jannatin iqama, watapata pepo ya makazi, yuqimuna fiha abada, watakaa humo milele. Tajiri min tahti manazilihim, inapita chini ya majumba zao, anharul janna al-adhba, mito ya peponi yaliyokuwa matamu, mito yenyewe si ya chumvi. Yuzayinuna fiha, watapambwa humo, biaswirati min dhahabi, kwa vikuku vya dhahabu. Wayalbasuna thiyaban khudra, watavaa nguo za rangi ya kijani, min raqiqil hariri, inayotokana na hariri nyepesi, wa ghalidhihi, na nzito yake pia. Yattakiuna ala al-asra, wataegemea juu ya makochi, almuzayyanatun, ambayo yamepambwa sana, bisatairi aljamila, kwa kutiwa foronya zilizokuwa nzuri sana. Hayo makochi satairi zake ni jamila, nzuri sana. Hasuna thawabi, malipo mazuri sana, thawabuhum, ni malipo yao wao. Hasuna thawab, malipo mazuri, thawabuhum, ni malipo yao wao. Wa hasunatul janna manzila, na uzuri ulioje wa pepo kuwa manzila, ndiyo mashifikio wa mukama na makazi, yuqimuna fihi, ambayo wataishi humo. Ulaika almusifuna, wao waliojisifu au waliojipamba au waliosifika bil imani, kwa sifa hiyo ya kuamini, wa fi'lu al-a'mali salihati, na wakajipamba kwa kufanya matendo mema.
Lahum jannatin iqama, watakuwa na pepo ndiya makazi kabisa, watakaa humo. Yukimuna fiha abadan, watakaa katika pepo hiyo milele. Tajiri, inapita min tahti manazilihim, chini ya majumba zao, anharu, yanapita mito aljanna ya peponi, aladhba, yaliyokuwa yenye maji matamu. Yuzayinuna fiha, watapambwa humo, biaswirati min dhahabi, kwa vikuku vya dhahabu. Wayalbasuna thiyaban khudra, na watavaa mavazi nguo za rangi ya kijani, min rakiki alhariri, kutokana na hariri nyepesi, wa ghalidhihi, na hariri nzito pia. Yattakiuna ala al-asurra, wataegemea makochi almuzayyana, yaliyopambwa, bisatairi, kwa foronya, aljamila, zilizokuwa nzuri. Hasuna thawabu, malipo mazuri, thawabuhu ni malipo yao hawa. Wa hasunatil janna, na uzuri ulioje wa pepo, manzila, kuwa ndiyo mafikio, wa makama, na makazi ambayo yuqimuna fihi, ambayo wataishi kwenye makazi hayo. Baada ya hapo Allah anakuja kutupigia mifano, anasema wadrib lahum mathala, hebu Muhammad wapigie hawa mfano. Wadrib lahum mathala, wapigie wao mfano, rajulan, wapigie mfano wa kijana na rajulaini, naam. Wadrib lahum mathala rajulaini, hebu wapigie Muhammad mfano wa watu wawili, mmoja Muislam, mmoja kafiri. Rajulaini, watu wawili. Ja'alna li ahadihima, ambaye tumejalia kwa mmoja katika wawili, yani yule kafiri tumemjalia kumpa jannataini, mashamba mawili, min a'nabi, ya mizabibu, tena wakhafafnahuma, tukajaza tukazungurusha kwenye hilo shamba lake, binakhli, mitende. Waja'alna bainahuma zara, na mle katikati tukaweka mimea mbalimbali. Yani kwa ufupi, shamba ambalo limezungurukwa lina mitende na katikati lina mimea mengi sana, mashamba hayo amepewa. Huu ni mfano wa yule kafiri. Kiltal jannataini, yani mashamba yote mawili, atat ukulaha, yameleta mazao yake vizuri sana. Walam tadhlim minhu shay, hayakupunguza chochote, yani yamezaa chekwa. Isitoshe, wafajarna khilalahuma nahara, tukapitisha chini ya mashamba yake, au khilala, ndani ya yale mashamba, nahara, mito, hana shida kutilia maji mashamba yake, mto unapita ndani ya shamba lake. Wadhrib lahum, wapigie wao Muhammadi, mathala rajulaini, mfano wa watu wawili ambaye mmoja ni Muislamu mmoja ni kafiri. Huyu kafiri huyu, ja'alna li ahadihima, tukajaalia kwa mmoja wapo, yani kwa yule kafiri tukampa jannataini, tukampa mashamba mawili, yani tumempa mali kwa ufupi. Kafiri tumempa mali, tumempa mashamba mawili, min a'nabin, ya mizabibu, wa khafafnahuma, na tukazungurusha kwenye shamba mawili hayo, binakhli, mitende tele iko mle, mizabibu, kuna mitende. Waja'alna bainahuma zara, na pia tukajalia katikati ya mitende na mizabibu kuna zara, kuna mimea mingine tele imo mle. Kwa ufupi, shamba limejaa kila aina ya mazao. Tena ikawa kiltal jannataini, yote mashamba mawili haya, atat ukulaha, ikawa yamezaa matunda yake vizuri, walam tadhlim, ikawa hayakupunguza katika uzaaji minhu, kwa shamba hilo, shay'a, chochote, yani yamezaa vizuri tu. Tena wafajarna khilalahuma nahara, tukapitisha ndani ya mashamba hayo mto, kawa hana shida ya maji, akitaka kulima mwenyewe anamwagilia tu muda wote. Anasema wadhribu ayuha rasul, piga ewe mtume, mathalan lirajulain, mfano wa watu wawili, kafir wa mu'min, mmoja kafiri na mwingine muumini. Ja'alna lilkafiri, tukamjalia huyu kafiri, minhuma, katika wawili hao, hadiqataini, tukampa mashamba mawili, Min anabi, la mizabibu. Wa ahatna alhadiqataini, na tukazungurusha katika mashamba mawili, binakhli, mitende. Wa ambatna fil farighi, na tukaotesha mle sehemu za wazi katikati mule, min masahatihima, katika ile maeneo ya ile shamba, zurua, tukaotesha mimea mbalimbali mengi tu. Fa athmarat kulla hadiqa, kwa hiyo likazaa matunda kila shamba, thimaruha, matunda yake, min tamri, kama ni tende zikazaa vizuri, wa inabi, zabibu, wa zar'i, na matunda mengine. Walam tanqusu minhu shay'a, na ikawa yale mashamba hayakupunguza chochote katika uzaaji, yani limezaa vizuri vile hasa inavyotakiwa na zaidi. Kwa maana yule kafiri hapo atakuwa ana mali mwenye anafurahia. To maisha ya dunia yalivyo hayo. Fa athmarat kulla hadiqati thamaruha, likatoa kila shamba matunda yake, min tamri, katika tende, wa inabi, zabibu, wa zar'i, na matunda mengine. Walam tanqusu minhu shay'a, na ikawa shamba lile hakuna kilichopungua chochote katika kuzaa. Bal a'atathu wafia, bali lile shamba likawa limejaza hasana, limetimia kabisa, kamila, limekamilika katika uzaaji. Wa ajraina, na tukapitisha, bainahuma, katikati ya mashamba hayo mawili, naharan, mto, lisaikaihima, kwa ajili ya kumwagilia shamba lake, biyusri, yani kwa uwepesi kabisa, anamwagilia tu mto humo ndani. Wadhrib ayuha rasul, piga ewe mtume, mathala, mfano, lirajulaini, watu wawili, kafirun wa mu'min, kafiri na muumini. Ja'alna lilkafiri, tukajalia huyo kafiri, minhuma, katika wawili hao, hadiqataini, tukampa mashamba mawili, min anabi, ya mizabibu. Wa ahatna alhadiqataini, tukayazungurushia mashamba haya mawili, binakhlin, mitende. Wa ambatna fil farighi, na tukaotesha mule ndani katikati ya lile shamba, min masahatihima, katika yale maeneo ya shamba lake, zurua, mimea mbalimbali mengi. Fa athmarat kullu hadika, kwa likazaa kila shamba, thamaruha, matunda yake, min tamri, katika tende, wa inabi, zabibu, wa zar'i, matunda mengine. Walam tankusu min shay'a, na ikawa shamba hilo hakuna kilichopungua chochote katika uzaliwaji, yani limezaa vizuri. Bal atathu wafia, bali shamba limejaa, limetimia kamila, limekamilika kabisa katika kuzaa. Wa ajraina bainahuma nahara, tukapitisha katikati yake mto, lisaqaihima, kwa ajili ya kumwagilia shamba lake, biyusuri, kwa wepesi. Wa kana lahu thamaru, na akawa yeye pia ana mali, shamba analo mazuri yamejaa, lakini pia wakana lahu thamar, akawa pia ana mali nyingine. Sasa fakala li sahibihi, akasema kumwambia yule mwenzake ambao ni Muislamu, hana kitu, maskini ya Mungu. Akamwambia, wa huwa yuhawiruhu, akiwa anajadiliana naye, anazungumza naye, anamwambia ana aktharu minka mala, bwana mimi nimekuzidi kwa mali bwana. Wa a'azzu nafara, na pia mimi nina kundi lenye nguvu zaidi ninalo mimi. We kundi lako, rafiki zako siku zote masikini, rafiki zake masikini, hawana nguvu. Hata ukiwekwa ndani basi hata mkate hawakuletei, wenyewe wautafuta hawana. Lakini wenye pesa zao ni watu ambao a'azzu nafara, yani wana kundi lenye nguvu. Mimi wenzatu wangu wana nguvu, sio wewe. Anashindana na yule Muislamu ambaye ni masikini. Huu mfano wanasema ni tashbihu tamthil, ambao wajhu shabahi yake ni suwaru muntazi'atun min mutaaddidi. Wajhu shabahi ni kitu ambacho kinatolewa kwenye vitu tofauti tofauti, lakini mfano huu umekuja kutokana na kile tulichokipita nyuma kwamba makafiri Makuraishi wamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awafukuze wale masikini, maana waonekano hawana maana, ndio siku zote inavyoonekana.
Sasa mfano unakuja kuonyesha kwamba huko wewe kujiona umemiliki wakati una ukafiri si chochote si lolote. Huu mfano ni mkubwa, bado unaendelea huko mbele, tutakuja kuona mwishoni inakuwaje. Lakini kwa ufupi ni mfano ambao wakafiri aliyepewa mali na muumini ambaye ni fukara kweli kweli, huyu tajiri anaandharau mwenzake muumini ambao ni fakiri, mwisho wake inakuwaje? Wakana lahu thamar, wengine wakasoma pia, kuna kisomo wakana lahu thumur, pia kiko kisomo hicho eh? Wakana lahu thumur, akawa na mali nyingine mbalimbali. Fakala lisahibihi, akasema kumwambia yule mwenzake wa huwa yuhawiruhu, akiwa anajadiliana naye, anazungumza naye, ana aktharu minka mala, mimi nimekupita kwa mali wewe, wa a'azzu nafara, na mimi nina kundi lenye nguvu zaidi kuliko wewe. Wa kana li sahibi alhadiqataini, na ikawa kwa yule bwana mwenye mashamba mawili, amwalan, ana mali, wa thimarun ukhra, na matunda mengine. Fakala li sahibihi almu'min, akasema kumwambia rafiki yake ambayo ni muumini, wa huwa yukhatibuhu, akiwa anazungumza naye, liuathira fihi, kwa ajili ya kutaka kumuathiri, mukhtaran, hali ya kughururika yeye, anamwambia ana aktharu minka amwala, mimi bwana nakupita kwa mali, mimi kwa kipato nakupita wewe. Isitoshe pia wa a'azzu minka janiban, na mimi niko kwenye upande wenye nguvu zaidi kuliko wewe. Wa akwa ashira, na familia yangu ina nguvu zaidi, sio kama wewe. Wa kana li sahibu alhadiqataini, na ikawa kwa yule bwana mwenye mashamba mawili, amwalun, anazo mali nyingine, wa thimar, na matunda ukhra mengine. Fakala li sahibihi almu'min, akasema kumwambia rafiki yake ambaye ni muumini, wa huwa yukhatibuhu, akiwa anazungumza naye, lengo la kuzungumza naye liuathira fihi, yani kutaka kumuathiri kwamba bwana we huna lolote, mimi bwana ndio nina mali na hivi, ataka kumuathiri hali ya kuwa mukhtaran, yeye ameshaghururika. Kamwambia ana aktharu minka amwala, mimi nakupita kwa kipato wewe, wa a'azzu minka, na mimi nina nguvu kukupita wewe, janiban, katika upande niliomia uko upande wenye nguvu, wa akwa ashira, na hata familia yangu ina nguvu zaidi kuliko ya kwako. Naam. Kwa hiyo jamaa anajifakharisha kwa mwenzake kwamba mimi na mali nyingi na kupita wewe. Mwisho wake fahari zake akafika kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama sikiliza, dalili ya mvua inaonekana mawingu. Kwa ikiwa mimi duniani niko vizuri, hata wala iruritu ila rabbi, nikirejeshwa huko kama ndio kweli kuko huko kufufuliwa kama unavyosema, basi nikirejeshwa huko mimi, basi narudi nikiwa niko vizuri zaidi vile vile. Sasa lakini sifikiri hasa kwamba kiama kuna kiama kitakuwepo. Sifikiri mimi kama kuna hicho kitu. Yule mwenzake akamuwaidhi, sikiliza bwana, usimkufuru Mola wako alokuumba. Mimi unayenidharau, basi mimi namtarajia Allah anaweza akanipa kuliko wewe. Na wewe hicho unachoringia Allah akakiangamiza ukakosa chochote. Na ndicho kilichotokea. Tutakuja kuona huko mbele. Allah anasema aliingia kwenye shamba lake mwenyewe, anamtembeza kwa jeuri, si unaona bwana, dakhala jannatahu wa huwa dhalimu nafsi, yani kumtia chuki, kumtia kiroho mbaya zaidi. Lakini kumbe yule anayejaribu kumtia roho mbaya hata habari yeye hana, maana hiyo habari ya kutizama mali yeye hata hanayo kabisa. Yeye anajua ile ni upumbavu tu wa kidunia, pumbao basi. Matokeo yake shamba lile Allah akalipiga adhabu, likawa hamna kitu, akabakia kujuta basi. Ndio hivi tulivyo duniani, kwamba unadanganywa na dunia, wajiona wewe umefika, una nguvu, shida zako unajitekelezea, basi una shida gani? Huna haja ya kufanya ibada, huna haja ya kumtia Allah subhanahu, huna haja ya kusoma. Matokeo yake siku mbili tatu unakuta hamna kitu, unaondoka huna lolote lile ambalo umelichuma kwa ajili ya kesho akhera. Kwa hiyo mwisho wake unakwenda kujuta kama vile anavyokuja kujuta huyu.
Anasema min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa fadilatu suhbatil akhyari, aya zinaonyesha fadila za kufuatana na watu wema muda wote. Ndio pale tunaambiwa wasbiri nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Siku moja Mtume sallam alipoletewa aya, kuna hadithi Mtume sallam alitoka akasema, leo natoka. Aulizwa, wenda wapi? Anasema nakwenda kuwatafuta wale Allah aliyosema yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, nimeambiwa niwe na watu hao nikae nao. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akaenda akawakuta kweli hao kina Bilali kina nani wamekaa wanamdhukuru Allah asubuhi mpaka jioni, na akabakia nao. Na Mtume akasema kule kukaa ukamdhukuru Allah asubuhi mpaka jioni, asema mimi napenda zaidi kuliko dunia na vilivyomo. Wewe wamdhukuru Allah mara ngapi kwa siku? Mara ngapi unamdhukuru Allah? Hatufanyi adhkari. Ukifanya sana unafanya 33 zile kila swala, si ndio? 33, subhanallah subhanallah, alhamdulillah alhamdulillah, Allahu akbar, basi kazi kuisha, 100 kwa siku ndio basi. Na mwingine hata hizo hapati. Wakati kwenye Qur'an naambiwa wadhakirina Allah kathira wadhakirati, kila unapotaka kumdhukuru Allah basi ni kathira. Kwa nasema fadhila suhbatul akhyari, fadhila za kusuhubiana kuwa pamoja na watu wema, wa mujahidatu nafsi, na kushindana na nafsi yako, ala suhbatihim, kwa kuwa nao wale, sababu nafsi haikubali kwamba ukae na watu kazi yao wao hawana walichonacho, yani ni ibada tu, dhikri tu, adhkari tu, wao tupo, ukaache kukaa na watu wenye vipato vyao. Nafsi inataka uifanyie jihadi ya hali ya juu. Wa mujahadati nafsi, na kushindana na nafsi yako, ala musahabatihim, katika kule jambo la kuwa nao, wa mukhalatatihim, na kuchanganyika na watu wema kama hawa. Wa in kanu fuqara, haijalishi hata kama ni mafakiri wanyonge, lakini kukaa na watu kama hao ndiyo bora na kuna fadhila kubwa. Fa inna fi suhbatihim, kwa sababu katika kuwa nao, min alfawaidi, kuna faida ma ambazo la yuhsa, huwezi kuzidhibiti, haziwezi kudhibitika kwamba utapata faida 10 sijui 20, hazidhibitiki, ni faida nyingi tu utapata. Fadilatu suhbatul akhyari, fadhila za kufuatana kuwa pamoja na watu waliokuwa bora, kwa maana bora kimatendo, sio bora kwa sababu ya vipato, la. Wa mujahadatu nafsi, na kushindana na nafsi yako, ala suhbatihim, juu ya kuwa nao hao, wa mukhalatatihim, na kuchanganyika nao, wa in kanu fuqara, hata kama ni wanyonge. Fa inna fi suhbatihim, kwani katika kuwa nao hao, min alfawaidi, kuna faida ma ambazo la yuhsa, hazidhibitiki, nyingi sana. Lakini pili, kathratu dhikri, kukithirisha kuleta adhkari, ma hudhuri alqalbi, lakini uleta adhkari pamoja na moyo ukawa umehudhuria. Hii ni sababu lilbaraka, ni sababu ya kupata baraka. Baraka katika nini? Fil a'mari wal awqat, unakuwa na baraka umri wako unakuwa umri wenye baraka, na hata nyakati vile vile zako ambazo kwa utakuwa unaziishi, basi nyakati zako na umri wako, una umri una baraka. Kuna watu wameishi umri mfupi sana, lakini shekhe, ukipigiwa tathmini kama kwamba kaishi miaka milioni, kutokana na yale matendo mema aliyofanya. Umri mfupi sana, lakini una baraka kubwa kweli kweli. Manake alichokifanya ni kitu kikubwa sana, mpaka ye pengine kesha kufa miaka pengine 1000 huko nyuma, lakini bado zile baraka ambazo zatokana na yeye mpaka leo zipo, na watu pia wapata baraka hizo. Kwa mfano, kimtazama Imamu Nawawi tu rahimahullah, kwa mfano Miaka aliyoishi ni miaka michache sana, sijui miaka 50 kama inafika. Lakini ukija kwa upande wa vitabu tu alivyoandika, ana vitabu vingi yule bwana mkubwa, vyazidi 100 na vitabu alivyoandika, sio mashiti, vitabu. Mie na wewe tuambiwe, tupewe, tuvikopie tu basi tutamaliza umri wetu, hatumalizi. Yeye kaandika, na wengi tu walioandika kama hivyo. Upande wa kuandika tu huo, bali ya mambo mengine mengi ambayo alikuwa anafanya. Kwa unakuta umri mdogo, lakini umri una baraka. Hii inakwenda na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Adhkari zina mambo mengi, zinakupa baraka ya maisha yako, zinakupa baraka. Sisi hatufanyi adhkari jamani, ndio maana tuna mashuka makubwa sana yanatukusa. Lakini tatu, kaidata thawabu, kuna kanuni mbili za kupata malipo. Ili wewe ulipwe katika matendo yako, basi kuna kanuni mbili. Wa asasu naja, na hizo kanuni mbili ndiyo msingi wa mafanikio. Ya kwanza al-iman, ni kuwa na iman, umeamini kwanza, ma'al amali salih. Pili, na kufanya matendo mema. Hii ndiyo kanuni mbili za kupata wewe mafanikio. Imani, lakini imani iwe na matendo. Lianna Allaha, kwa sababu Allah rattaba alaihima athawab, amepangilia kwenye mawili haya, imani na matendo mema, amepangilia kupatikana thawabu fi dunia wal akhirah, kupatikana malipo duniani na akhira pia. Kaidata thawabi, kanuni mbili za kupata malipo, wa asasu najati, na msingi wa mafanikio ya mwanadamu. Al-imanu ma'al amali salih, ni kule kuamini na pili kufanya matendo mema. Ukiamini tu hauna matendo mema, hakuna kufanikiwa. Na ukifanya matendo tu mema hakuna imani, pia hamna kitu. Lazima hivyo vyote viwe pamoja. Lianna Allah, kwa sababu Allah rattaba alaihima thawab, amepangilia kwenye mawili hayo kupatikana malipo fi dunia wal akhirah, malipo hayo yanapatikana duniani na akhira. Wallahu a'lam. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize. Hamna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.